Tuombe pamoja maombi ya kufungua vifungo mbalimbali. Kuna kifungo kiko ndani yako, kinakutesa, kinakuumiza. Amini ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Haijalishi kifungo hicho kimedumu kwako kwa namna gani na kina nguvu kiasi gani. Tambua ya kwamba kwa Mungu inawezekana. Kaa eneo la utulivu, niombe na wewe. Chukua muda mzuri wa kiroho ili uweze kupata neema ufungulivu. Mungu Baba, ninaungana na mtu huyu ambaye mwingine ameinua mkono wake, mwingine amegusa mahali panapomsumbua, mwingine ananisikiliza kwa umakini, mwingine amesogeza sauti hii karibu na yeye ili aweze kukutana nawe Mungu. Mungu, kwa neema uliyoweka ndani yangu, natambua kwamba hauna umbali. Tuna mtu ambaye ananisikiliza mahali hapa, nimepishana naye nchi au mazingira au mkoa. Kwa kuwa Mungu uko mahali popote na nguvu yako inatenda katika maeneo yote, basi nakuomba Mungu kwa jina la Yesu upite mpaka eneo ambalo mtu huyu yupo, na ungana na wewe hapo hapo ulipo kwa imani, na kusogelea kwa imani, na kutana na wewe kwa imani, kwa neema ya kimungu inayofungua ipite hapo hapo ulipo. Na amuru, kama kuna nguvu za giza, kama kuna uchawi umefanywa juu yako, kama kuna nguvu za giza zimefanywa juu yako ili zikufunge na zifunge maisha yako, kwa kuwa nguvu ya Mungu inatenda kazi, kwa kuwa nguvu ya Mungu iko hai, natuma moto hapo ulipo, natuma moto hapo ulipo, hicho kifungo kikuachie, hilo gereza likuachie, hilo tatizo likuachie, huo msiba ukuachie, hiyo hofu ikuachie, hiyo laana ikuachie, hiyo mauti ikuachie, na kuamuru ewe roho chafu, ondoka. Wewe ni roho kamili unanisikia. Huenda mtu huyu umemfunga kwa muda mrefu, kama yule mtu ambaye alikuwa na mapepo mpaka alikuwa anakaa makaburini, alibadilishiwa jina akaitwa Jeshi, kwa kuwa mapepo alikuwa ni mengi, yalimfanya aishi maisha yasiyokuwa ya kwake. Mapepo alimfanya aishi maisha ya aibu. Nami naamuru kila nguvu ya giza, naamuru kila pepo ambalo limekaa ndani yako lilipuka kuanzia sasa. Ewe pepo lipuka, na kuamuru sasa lipuka, na kuamuru sasa lipuka. Unanisikia? Wewe ni roho kamili. Nguvu ya Mungu ianze kutembea hapo hapo ulipo, nguvu ya Mungu ianze kutembea hapo hapo ulipo. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto, moto kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, moto toka, hauna mamlaka. Mwachie mtu huyu, mwachie mtu huyu katika jina la Yesu. Nakukemea, na kuondoa, na kupiga, na kusambaratisha. Toka ewe roho chafu, toka ewe jini, toka ewe pepo, toka ewe uchawi. Kila uchawi uliotumiwa, iwe wa njia panda, iwe wa kupakwa, iwe wa vitabu, iwe wa mlimani, iwe wa vyungu, iwe wa kijiji, na ulipua. Toka uchawi wote, toka uchawi wote, kamba za kichawi, kamba za kichawi, minyororo ya kichawi iliyofanya ikufiche mahali fulani, unakuwa kama uko mahali fulani, akili zako ziko eneo fulani, umekaa mahali hapo hapo utoki, na kufungua hizo kamba ziondoke, hiyo madhabahu ikuachie. Lipuka wewe roho chafu, lipuka wewe roho chafu, lipuka wewe roho chafu, na kulipua na kupiga, pigwa kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka katika jina la Yesu. Natuma moto, moto, natuma moto. Toka roho chafu, toka roho chafu, toka madhabahu, lipuka ewe nguvu za giza. Mwachie mtu huyu, umemfunga asionekane, umemfunga asipate kazi, umemfunga asiolewe, umemfunga asioe, umemfunga awe mtumwa wa ulevi fulani au wa tatizo fulani, wa tabia fulani, na kuamuru toka, achia uchumi wake, toka, achia afya yake, toka, achia afya yake katika jina la Yesu. Mapepo ya magonjwa, mapepo ya kuchanganyikiwa, roho ya giza toka, kila giza liondoke kwako, roho ya giza toka, moto, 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 uchawi wa bibi, uchawi wa jina la kurithi, uchawi wa namna yote ile, mikoba, maagano ya kuzimu, toka. Kila mikoba uliounganishwa nayo, kila vitu vya kurithishwa, na amuru vikuachie. Magonjwa ya kurithi, toka, toka, toka roho chafu. Mwachie mtu huyu, achia kwa jina la Yesu, achia afya yake, achia nuru yake, achia uzima wake, na kufungua vifungo vyote vikatike, mabara yote yaondoke, hofu yote iondoke. Toka pepo, toka pepo. Natuma nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu inakufungua. Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ishuka hapo ulipo. Nguvu ya Mungu ishuke, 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 nguvu ya Mungu ishuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu, naachilia upako, naachilia moto, naachilia moto uteketeze kila vifungo vilivyokufunga vyote. Toa, toa, toa magano yote, toa kila mlichomlisha, kila mlichomlisha, na kiondoa, na kitapisha, na kiyeyusha. Yeyuka vyakula vya kipepo, vyakula vya kichawi, maagano ya kuzimu, toka, haribiwa.
Karibiwa, toka, karibiwa, achia nafsi ya mtu huyu, si mahali pako, sio wa kwako, katika jina la Yesu. Na kukemea na kuvua vifungo vyote vikatike, maagano yote yakatike katika jina la Yesu. Funguliwa kuanzia sasa, pokea ufungulivu, pokea neema, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwe hai kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, niliomba na wewe na hakika kwamba maombi haya yamekuwa tiba na dawa kwako. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho, karibu kwa njia ya WhatsApp, kwa mtandao unaoonekana kwenye skrini yako. Hiyo njia ya WhatsApp, hiyo namba inayoandikwa WhatsApp ni namba rasmi ya kuweza kunipata. Niandikie jina lako na hitaji lako, na kama kuna ushuhuda Mungu amekutendea, nitumie ushuhuda wako kwa njia ya sauti au kwa njia ya message au kwa njia ya video. Niambie nini Mungu ametenda kwako. Lakini huko mtu mwingine unatamani kusindikiza ibada hii ya maombi kwa sadaka yako ya hiari. Kumbuka ni sadaka hiari, haina lazima na haina kiwango. Achilia sadaka yako kwa namba iliyoandikwa sadaka au namba hiyo nyingine. Jina ni Godwin Ndelwa au Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini ya kwamba Mungu amekutendea mema. Mitandao ya kijamii andika Maombi Tiba au Maombi ni Dawa. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.